Halo, habari gani?
Salama.
Naongea na nani?
Na Afua.
Na
Afua.
Afya.
Afua.
Oh, Aqua.
Eh.
Ah, hilo ni jina lako eh?
Eh.
Okay, jina lako kamili yani eh?
Eh, jina langu Afua.
Na huyu mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Oti Gidi.
Oti eh? Sasa Aqua, unasema tulimkosea Oti kwa kumwambia eti umeboeka na yeye.
Nikwambia nilimwambia nimeboeka na juta sana.
Akakasirika.
Ile mbaya mbofu.
Mkaachana.
Akaniambia sasa, nilimpatia muda kwanza relax juu nikaa ilimuuma sana. Alafu akisha relax aniambie sasa anaona aje, lakini mwisho akaniambia nisiwahi mpigia simu tena.
Alikuambia usiwahi mpigia simu tena.
Hata nikimpigia Kigidi akishika ni mkali kweli kweli. Akaniambia sasa wacha ishe, aliona mimi sitoshi kuwa mboga.
Na kosa lako tu ilikuwa tu ni kumwambia ati umeboeka na yeye.
Na unajua Gidi, nilimwambia ukweli juu tangu tukae na yeye kila kitu ni mimi kwa nyumba, hata chakula yenye tunakula sapa asubuhi, kila kitu anionyeshi kama mwanaume majukumu hata kidogo kidogo, at least.
Na ikabidi sasa ufungue roho yako.
Nikafungua roho nikamwambia Gidi, kama ungekuwa mtu usingekuwa hata unanisaidia hata kama ni sapa. Yaani akikupea pesa nyingi kabisa ni 200, na hiyo ni safari moja mwaka inaisha. Lakini juu nampenda sikuwa nataka kumuonyesha. Sasa juu niliboeka hivyo nikamwambia tu nimeboeka. Akaniuliza sababu, nikamwambia ni hivyo hivyo tu nimeboeka tu hivyo. Sasa wakati nilimfungulia roho kumwambia hivyo ilimkera sana Gidi. Sana.
Mlikosana lini?
Ni kama miezi mbili tuseme.
Miezi mbili iliyopita eh? Okay, kwa hivyo sasa hivi unasema kuzungumza, mnazungumza lakini hamjaweza kupatana.
Hata akisugumusi, nikipiga simu ashiki, na akishika ni ile ya kunipea warning, nisijaribu kupiga simu yake tena, na anakata kabisa.
Na wewe Bi Aqua eh? Ikiwa unasema kwamba huyu jamaa hawajibiki pale nyumbani akushughulikii, mbona unataka kurudiana na yeye?
Unajua, acha nikwambie Gidi, kipenda roho ula nyama mbichi. Sasa shida nitarudi tena kuhangaika tena kuchukuana tena na mtu mwingine. Mimi sio mtoto, mimi sina tabia ya kwenda tena nibadilishe huyu na huyu. Hata huyu nilimpata tu kibahati tu na nikaona ni Mungu tu. Tu shida zake na zangu zilifuanana. So nikaona wacha tu nikae na yeye.
Kwa hivyo licha ya yote unataka kurudiana na yeye. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Kitu miaka 2.5.
Miaka 2.5. Mna watoto?
Ala, lakini nina watoto mimi na yeye ana watoto.
Okay.
Lakini hatujapata na yeye.
Na wewe una miaka mingapi?
Ako na 40.
Na yeye?
Ako na kitu 46, 47 hapo.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tujaribu kumtafuta eh?
Sawa.
Na tuone vile mtaweza kupatana eh?
Sawa Gidi.
Haya, usikate simu tafadhali.
Hello.
Halo, Oti.
Eh?
Ni vipi, habari gani?
Ati?
Habari gani?
Eh.
Hello.
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh. Okay.
Si unajua Radio Jambo Oti?
Najua Radio Jambo.
Si umewahi kusikiza hata patanisho? Eh?
Sana.
Sasa Oti iko hivi eh?
Eh.
Huyu mke wako ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo.
Nani?
Anaitwa Aqua, si unajua Aqua?
Namjua.
Ametuma SMS hapa Radio Jambo. Akituambia mlikuwa mmekosana kidogo. Na licha hayo yote anasema anataka kukuomba msamaha ndugu yangu Oti. Sasa sijui nini ilitokea jamani.
Sasa niko job bana, nitampigia simu mimi mwenyewe.
Utampigia simu eh?
Nitampigia.
Lakini unajua patanisho lazima uongee tu kidogo tu. Kwa hivyo
Sasa kulingana na vile hali yangu ya job hapa kidogo haturuhusiwi kuchukua simu. Hata nimetoka nje tu ndio nichukue hiyo simu.
Na uwezi fanya hata dakika kama mbili tu haraka haraka. Aombe tu msamaha tu peke yake, dakika mbili tu tafadhali.
Nitampigia.
Okay, anataka kuomba msamaha dakika mbili tu. Akuomba msamaha haraka haraka Oti arudi job.
Baby.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Okay, Oti amekata simu Akwa.
Naona, nasikia.
Ni kama hataki kuongea na wewe saa hizi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Alikataa kabisa, nafikiri hiyo jambo ilimkera.
Huh?
Hiyo jambo nadhani ilimkera sana.
Hiyo jambo ilimkera sana eh? Lakini amesema atakupigia simu baadaye.
Yeye alisema hivyo lakini hawezi kamwe. Yeye hawezi kamwe. Nafikiri hiyo jambo ya kumwambia niliboeka ilimkera sana na sijawahi mkosea. Hiyo jambo tu nilimwambia. Ilimtia kiwewe sana.
Kwa hivyo kumwambia tu eti nimeboeka na wewe ndio ilichangia yote.
Nilimwambia tu hivyo, hata si kumwambia na wewe. Alipiga tu simu, kukawia tu kidogo akaniuliza mbona umekawia kushika simu? Nikamwambia nasikia kuboeka sana. Sasa yeye kuniuliza kwa nini, nikamwambia tumeishi na wewe, hata nikigonjeka tu peke yake nikuambie. Na kwenye ninaenda tu hospitali 200. Huwezi hata simamia hata nini. Hata ukikuja unakuta ni mimi tu nimesimamia kila kitu. Nikamwambia usisi hata mtu ujikakamua saa zingine hata na si eti ako na kazi ndio. Mimi na kazi ndio, lakini unaona kama sisi wanawake sio rahisi tuombe wanaume pesa, ama mimi pangu mimi mwenyewe. Sio rahisi hata niambie mtu sina kitu fulani. Mimi hujikakamua kabisa, hata afadhali hata nikikosa nikope. Ninafanya kazi, nikipata pesa ndarudisha. Nakwambia Gidi, mimi sijui wanaume haki wanatakanga aje. Ukipata mke mwaminifu au unakutana na mtu ni kama hata huwezi elewa. Sasa mtu kama mimi naombanga tu Mungu kabisa nikae na mtu mwaminifu. Kama ni hali ya mapenzi unamwambia, lakini unakuta upate mtu kama hiyo. Sijui walirogwa, nashinda kuelewa. Nikamwambia tu hivyo, kumbe nilijikosea nikajiroga mwenyewe.
Ikamkaza. Okay, na wacha nikuulize Bi Akwa, eh? Umesema una miaka 40 na ngapi? 40 eh?
40 na kitu hapo. 41 hapo hivyo.
Okay. Na umesema una watoto. Una watoto ambao ulipata na mwanamume mwingine?
Gidi. Mimi nilikuwa nimeolewa. Nakwambia mimi ni Mturkana. Na mimi niliolewa. Lakini shida yangu na mume wangu, na niliolewa mpaka na harusi ilikuja tu nilipopata mtoto wa nne. Mtoto huyu akawa na shida ya maumbile.
Shida ya maumbile?
Ya maumbile, yeye ni disability. Mume huyu akaleta mke kwa nyumba, akaniambia kama sitaweza kukaa na yeye nitoke, na ikawa mimi ndio mwepesi, mimi nikatoka. Nimekaa nje ya ndoa kwa miaka 8 sasa, hii ni wa tisa. Tukapatana na Oti miaka 2.5 iliyopita. Tukapata na yeye pia walikosana na mke wake, mke akaenda akaolewa na mke mwingine, akabaki nyumbani na watoto. Nikamwambia mimi ni mama, nimefanya kazi mpaka kwa orphanage, kwa hivyo nina experience ya watoto. Kwa hivyo mimi sina haja na sina shida na watoto. Na ni watoto wakubwa, ana mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana kitu miaka 9, ni wa class 6 yuko, na mimi ni huyu mdogo ni wa miaka 9, lakini ni mlemavu. Sasa hao wengine wote wameenda sawa.
Kwa hivyo alikuwa amekubali hali ilivyo.
Alikuwa amekubali hali ilivyo, ijapokuwa huwezi jua roho ya mtu. Unajua unaweza ambia mtu kitu na mdomo na rohoni huwezi ukajua.
Kweli.
Mimi pangu niliamini hivyo. Na
Kwa hivyo huyu ndio mwanamume wa pili baada ya yule mume wako.
Yes, huyu ni wa pili, na inakuwa kwangu hali nzito sana tena nianze kuchukuana na mtu mwingine.
Uanze kutafuta mtu mwingine.
Ni mwanadamu. Lakini kuingilia hali hiyo na niko na mtoto kama huyu ni vigumu, juu mimi siwezi toka niende kwa mtu na siwezi taka mtu na rafiki yangu akuje kwa nyumba yenye nakaa na mtoto wangu.
Na huyu Bwana Oti alikuwa anampenda huyu mtoto wako mlemavu? Hakuwa na shida na yeye?
Siwezi nikajua, lakini sijaiona ubaya na yeye. Licha ya kuwa hata akikuja kwa nyumba huyo mtoto aende amguse, anamwambianga Naomi nimechoka. So sijawahi, siwezi toa lawama nimeona ama sijaona, juu ndani yake sijui.
Okay. Haya basi, kila ambacho nitafanya kwa sababu hii ni special case eh? Najua kuna wamama ama wanaume ambao pia wameoana baada ya labda kuachana na wake zao ama mabwana zao. Labda kuna mtu ambaye pia anapitia masaibu kama hayo. Kwa hivyo nitaweka ikuwe mjadala na nipatie na jambo nafasi wazungumzie na pia atakupatia mawaidha, eh? Kwa sababu unajua watu ambao wameoana baada ya kuachana na labda wale wapenzi wao wa kwanza, kuna vile labda vile inafaa kuangaziwa pale.
Na Ni kweli.
Kwa sababu unaweza pata kwamba labda mkuwa compatible, eh? Licha kwamba mnaona ni kama mko sawa, kwa sababu mnaona kwamba wewe ulikuwa na bwana na yeye pia alikuwa na bibi, akaachana na wake, wewe pia ukaachana na wake, lakini mkapatana baadaye. Labda kuna njia vile mnafaa kuangazia hiyo relationship.
Ndio, lakini
itabidi nipatie una jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa sawa.
Haya basi, asante sana msikilizaji, bali popote ulipo kote nchini Kenya, ikiwa wewe pia umepitia masaibu kama haya ama unajua vile relationship kama hizi zinafaa kuangaziwa pale, hebu nipigie simu ili tuweze kupatiana mawaidha, especially wale ambao wako katika miaka 47, 50 na kuendelea mbele yao, ndio najua kwamba labda wako in their second or even third relationship,